Kwanza niseme kwa miaka 5 utegemezi wetu wa sukari kutoka nje umekuwa ukipungua. Tumekuwa tukizalisha sukari haitoshi, kilichobaki lile pengo tunaagiza kutoka nje, lakini lile pengo limeendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo tumepiga hatua nzuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi pengo la sukari halitokani na uhaba wa miwa. Wakulima wa Tanzania wanaolima miwa wanalima, wanashindwa kuuza miwa yao, na wanashindwa kuuza miwa yao kwa sababu wawekezaji wetu Kilombero kwa mfano hawajapanua uwezo wa kuchakata miwa hii. Na tatu, hakujakuwa na uwekezaji wa kutosha kuongeza tija. Mwekezaji aliyefanya vizuri sana ni TPC pale Moshi, ambaye yeye kwa hekta moja anazalisha mara mbili ya anachozalisha Kilombero. Amefanya vile kwa kuwekeza kwenye umwagiliaji na kuwekeza kwenye mbegu bora. Kwa hiyo endapo kwa sasa hivi kama tutawekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji na tutawekeza kwa wakulima na mwekezaji awekeze afanye umwagiliaji 100% na kuweka mbegu nzuri na kuongeza uwezo wa kuchakata miwa, mwaka ujao tutakuwa hatuhitaji kuagiza sukari kutoka nje. Sasa tunachofanya sasa hivi, zamani wafanyabiashara wa kawaida ndio walikuwa wanaruhusiwa kuleta sukari. Wakileta sukari nyingi wana frustrate wazalishaji wa sukari hapa nchini. Serikali ikaona basi kazi hii ya kuagiza sukari tuwape wazalishaji wenyewe, kwa sababu wana maslahi ya kumaliza sukari yao ya ndani. Hawatoagiza sukari nyingi, hawatatufanyia mchezo kwa sababu wana haki, wanataka kuuza sukari. Sasa tumekuwa tukiwapa vibali hivyo vya kununua sukari kutoka nje. Lakini maanake nini? Maanake ni kwamba tunamwambia huyu hapa Morogoro ambaye anatakiwa awekeze kuongeza uwezo wa kuchakata sukari, tunamwambia wewe usipozalisha sukari ya kutosha, tutakuruhusu uagize sukari kutoka nje. Hii sukari ya nje ni by product most of the time. Kwa gharama yake ni ndogo sana. Inakuwa ni kama dawa ya kulevya tu, umafia mafia. Sasa unajenga incentive ya kumsababisha huyu aone kwamba hata tusipozalisha vya kutosha bado tutatengeneza hela kwa kuagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo nimesema maamuzi lazima tufanye magumu. Moja, lazima tumalize kabisa utegemezi wa sukari. Hilo lazima tufanye. Tutaongea na wawekezaji hao wawekeze, tutaleta na watu wengine wawekeze. Lakini namna nyingine ya kuhakikisha hatuendi huko, hiki kipindi ambacho tunataka kuondoka, ukiacha mwaka huu, huko mbele ya safari, vibali vya kuagiza sukari, bodi ya sukari ijipange. Natumaini hatutakuwa na pengo la sukari tena, lakini tukiwa nalo, bodi ya sukari inunue. Bodi ya sukari badala ya kumwambia wewe mzalishaji, wewe kama hujachakata miwa yote ya wananchi ukashindwa kutosheleza sukari, kwa hiyo tunakupa wewe sasa kibali cha kwenda kununua sukari nje, na matokeo yake wakulima wa miwa wanashindwa kuuza miwa. Hivyo vibali mwaka ujao nikiwa waziri wa kilimo na sisi wala sio waziri wa kilimo, serikali, ni kwamba tutahamisha tu ili swala la kuagiza sukari tulipeleke bodi ya sukari. Lakini matumaini yetu ni kwamba wala tutakuwa hatuna haja ya kuagiza sukari kutoka nje. Hawa wawekezaji wakiongeza tu capacity ya kuchakata, sisi tunaenda na tume ya umwagiliaji Jumatatu na Jumanne tutakuwa Morogoro. Tunawapa maelekezo wahakikishe kwamba shughuli za umwagiliaji wa mashamba ya watu binafsi zinatengenezwa, na watu binafsi wakitengeneza faida watalipa zile gharama. Lakini wakizalisha miwa hiyo, tunahitaji mwenye viwanda aongeze capacity achakate miwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema Watanzania wajue maajabu yetu yaliyoko hivyo, kwamba tunaagiza sukari nje sio kwa sababu hatuna miwa. Miwa yetu watu wanashindwa kuuza. Hilo tutalimaliza. Na nasema tunapitia zao moja hadi jingine, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Nilizungumzia hapa zabibu, tulizungumzia shairi, tunazungumzia alizeti. Tutakwenda hivyo tujaribu kuvunja. Tunataka kila mfanyabiashara atengeneze faida. Tunataka mwekezaji atengeneze faida. Mwekezaji atengeneze faida nzuri kabisa, na kutengeneza faida ni utukufu. Lakini hatutaki mtu ambaye hataki kuwekeza akaacha kuwekeza afu tunampa kibali anaenda kununua sukari kutoka viwanda vyake vingine ambavyo vinatoka nchi ambazo ni nje ya Tanzania.